Hii ni Wanawake TV, karibu sana kwenye Wanawake na Maendeleo, na siku hii ya leo niko na Malkia wa Nguvu ambayo tutaenda kufahamu kuhusiana na safari yake, alipotoka mpaka alipofikia. Ni mwanamke ambaye anajihusisha ama ana kiwanda cha ushonaji nguo na kudesign nguo. Kwa nini leo hii Wanawake TV tumeamua kumfuata kuweza kufahamu safari yake huko alikotoka mpaka sasa alipofikia, ili wewe ambaye unamtazama uweze kujifunza kitu kutoka kwake. Mimi ni Lilian Yekonga na nikukaribishe Bi Hanisha. Karibu sana Wanawake TV. Tunashukuru sana leo hii kuweza kupata fursa kuwa na wewe ili wanawake wengine basi waweze kujifunza, ambao huenda labda wamekata tamaa, labda kuna vitu vinawakwamisha ambao wanajua hawawezi kufikia malengo ambao wanayahitaji. Kwa ambaye hakufahamu, labda unaweza kujitambulisha jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mrs. Hanisha Semfuko, ni mwanzilishi wa kampuni hii ya Sems Apparel. Sems Apparel tunahusika na masuala ya ushonaji wa nguo, na katika kuanza tulianza na ushonaji wa nguo uniform za makampuni tofauti tofauti.
Kwanza tuanzie kabisa wazo la kushona, ama ulikuwa ni ulienda darasani ukasomea ama ilikuwaje sasa, yani mpaka baadaye ukaja kuwa na kiwanda hichi kikubwa ambacho tunakiona sasa hivi?
Okay. Wazo la kushona mimi nilianza tangu niko mdogo kabisa. Yaani tangu niko mtoto mdogo, msichana mdogo, ambapo niko darasa la kwanza, la pili, kwa sababu shangazi zangu wote walikuwa wanashona. Wote walikuwa ni washonaji.
Ndio.
Kwa hiyo hata babangu mwenyewe pia alikuwa anajua kushona. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naona shangazi zangu wanavyoshona, nilikuwa napenda kukaa karibu na kuangalia wanachokifanya ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa pembeni pale naangalia wanavyoshona, sijui kushona lakini nilikuwa naangalia. Kwa hiyo nilikuwa napewa kazi ndogo ndogo. Kwa mfano kama kazi ya kuvuta nyuzi, kama anataka kushona nguo ambayo ya kuvuta marinda, basi mimi nilikuwa napewa navuta yale marinda na narekebisha tu kwamba eka sawa sawa nini.
Ndio.
Ikaenda ile ikawa imejijenga katika moyo wangu, unaona. Kwa hiyo nilikuwa nayo, unaona, katika akili yangu kwamba napenda.
Na ilianzia kutokea kwenye familia.
Ilianzia kutoka kwenye familia, unaona. So baada ya hapo of course nikasoma primary, sekondari, nikamaliza. Baada ya hapo nilikwenda Nairobi, nikakaa kule kwa muda kama miaka 3 kwa babangu mdogo. Nikawa natafuta pia, natafutiwa shule ya kushona na nini na ama shule nyingine yoyote, naona. Lakini nilikwenda kuandikishwa lakini sikwenda kutokana na matatizo haya na yale, sikuweza kujiunga pale.
Ndio.
Nikarudi tena Tanzania, nikafanya kazi kwenye travel agent, naona, kwa miaka kama 9. Lakini ndani ya ile miaka 9 mimi nilikuwa nahangaika sana, yani roho yangu inahangaika, nataka tafute tu mahali paenda kujifundisha kushona. Yani nilikuwa nasema
Kipindi uko Nairobi sasa au umesharudi?
nilirudi niko Arusha.
Au umesharudi?
Sasa pale nikawa natafuta, nikawa nahangaika, lakini hapa nani Tanzania kulikuwa na shule moja inaitwa Usha ambayo ilikuwa kuna anti zangu walienda wakasoma pale, kuna dada zangu walisoma pale. Baadaye huyo Muhindi alikuwa ni Muhindi, aliondoka akaenda zake Canada. Kwa hiyo ikawa hakuna shule. Kwa hiyo shule ilikuwa hakuna shule ya kujifundisha kushona. Basi mimi nimesoma, nimemaliza shule, babangu akanambia, nikamwambia nimepata kazi. Akaniambia umepata kazi gani? Nikamwambia nimepata kazi kwenye travel agent ya kwa ajili ya masuala ya usafiri na watalii na nini. Akaniambia okay, sawa. Lakini baadaye siku ambayo nilikuwa nataka kuondoka akaniambia, nikamwambia mimi naondoka. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda, si naenda kuanza kazi. Akaniambia mimi sitaki kufanya kazi ambayo sio kazi ya mikono. Nikamwambia nataka nifanye kazi gani? Sema kazi ya mikono, yani kama kushona au nini.
Kushona.
Nikamwambia sasa baba yangu nitaenda kusoma wapi?
Ndio.
Wapi nitasoma?
Kwa hiyo kipindi hicho kulikuwa hakuna vyuo vya
Ilikuwa hakuna vyuo. Hakuna. Sio hakuna cha VETA, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Basi nikamwambia okay, sasa nafanya nini? Naenda kusoma wapi? Mimi nikaambia mimi sitaki nikae nisome alafu nikae barazani, ninaenda ninakaa nashona. Nikamwambia mimi nataka nikishona, ninashona, nashona nguo yangu kama ni ready made, napeleka kwenye duka, naona, au watu wanakuja kununua kwenye sehemu yangu ya nani.
Kwa hiyo lile wazo la Kama tunavyoona mtu mwingine anatafuta mashine, anaweka zake barazani, anashona.
Yeah.
Wewe hilo ulikuwa haunalo kabisa.
Yaani sikutaka hata kusikia hicho kitu. Lakini nataka kushona. Ila sitaki kufanya hivyo. Yaani nataka kushona lakini kwa maendeleo zaidi. Yaani kwamba ikae dukani.
Yaani ushone ile nguo ambayo ikae dukani, ionekane kwa hii nguo imeshonwa.
Yes. Yeah.
Yes.
Nasema kwa nini kila mtu afanye hivi?
Mm.
Unaona? Ni bora tufanye tofauti. Kwa nini wenzetu huko nje wanashona alafu wanapeleka nguo madukani?
Mm.
Naona.
Mm.
Basi nilikataa kabisa, nikamwambia babangu kama una uwezo kunipeleka nikasome nje, nikasomee nije nifanye nishone nguo zangu niziweke kwenye duka, mimi niko tayari wakati wowote.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi nakusaidia wewe babangu, kwa sababu umesha retire, hauna uwezo wa kunipeleka na hakuna shule hapa Tanzania, hakuna chuo cha kunipeleka isipokuwa Peramiho tu, ambapo Peramiho mimi nilikuwa nimeshavuka lile nani hii kile kiwango cha kwenda Peramiho.
Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Maana Peramiho walikuwa wanasaidia wale ambao wamemaliza darasa la 7 ambao hawajaweza kujiendeleza.
Mm. Kujiendeleza. Kwa hiyo ulikuwa ukifika form 4 hawakuchukui.
Hawakuchukua. Walikuwa wanachukua wale wa darasa la 7 ambao wameshindwa, na pia ambaye hajakaa zaidi ya miaka 7 ilikuwa.
Mm. Mm.
Nilipata mpaka fomu za Peramiho.
Mm.
Lakini nikiangalia nikizijaza nasema sio sawa sawa.
Mm.
Nitakuwa ninafanya kosa, yaani nawanyima nafasi wale ambao wamepewa hii nafasi.
Mm.
Kwa hiyo nikaacha. Kwa hiyo mpaka nimekaa miaka 9 pale Arusha, baadaye ndio nikafunga ndoa na mume wangu.
Mm. Yeah.
Nilipofunga ndoa
Kwa kipindi mpaka unafunga ndoa bado ulikuwa ile ndoto yako bado ulikuwa hujaitimiza.
sijaenda, ndoto yangu bado haijatimia. Yeah. Kwa hiyo mimi baada ya hapo ndio baada ya kufunga ndoa nikaondoka kwenda Cairo.
Mm.
Nilipoenda Cairo sasa nikawa sasa nahangaika kutafuta sasa shule.
Mm.
Lakini sasa kule unajua watu wanasoma wanaongea Kiarabu.
Mm.
Nafanya nini sasa? Wakati mimi bado sijajua Kiarabu. Nikasema sasa nafanyaje? Yaani nikawa nikiona hizi catalog hizi za magazeti haya ya nguo haya nini makatalog haya na picha na nini.
Mm. Mm.
Naangalia naona kuna address.
Okay.
Natafuta zile, napiga simu.
Mm.
Sasa nikapiga simu, nikaja nikapata simu moja ilikuwa ni China. Wakanambia unaweza kuja kujifundisha lakini ni mpaka usome lugha. Ujue kwanza Kichina, ukishajua Kichina ndio uje uingie kwenye nani hii.
Mm.
Nikawaza sasa Kichina.
Changamoto nyingine hiyo tena.
Hii ni changamoto.
Mm.
Nikasema hii inanikatisha tamaa kabisa.
Mm. Mm.
Nikakaa sasa siku moja wakati tunakaa pale katika ile nyumba tunaokaa opposite ya ile jengo tunalokaa sisi. Pale palikuwa pana nyumba moja ambayo kulikuwa kuna kiwanda cha kushona ambacho ni kidogo tu, lakini hatukujua.
Ndio. Mm.
Sasa kuna siku wale walikuwa wanatoa nguo kupeleka kwenye maduka. Unaona?
Mm.
Sasa sisi tumekaa kwenye balcony na mume wangu.
Mm.
Tumekaa tunaangalia hivi na tunaona gari pale imefika, tunaona nguo zinatoka, nguo zinatolewa. Alafu ukiziangalia hata kwa mbali unaona nguo ni nzuri.
Mm.
Nikamwambia mume wangu, umeona pale?
Mm.
Pale pana wamefungua hii geti, tukaona kuna vyarahani. Nikamwambia mume wangu twende.
Mm.
Twende kule, twende.
Mm.
Sasa tutaelewana nao lugha.
Mm.
Nikamwambia twende, tutajua huko huko.
Na wao walikuwa wanazungumza ndio hicho Kichina.
Wao wanaongea Kiarabu sasa, tuko Misri hapo sasa.
Kiarabu eh. Eh.
Wanaongea Kiarabu. Tukashuka bana mbio mpaka kule.
Mm.
Tukafika kule tukamkuta huyo mama. Huyo mama naye kile kiwanda alikuwa ni cha mume wake.
Ndio.
Lakini mume wake akawa amefariki.
Mm.
Na yeye alikuwa ni air hostess, lakini akaona akiendeleza kile kiwanda. Kwa hiyo akaacha kazi ile ya air hostess, akaanza kuna ni hii kusimamia ile kazi.
Mm.
Na yeye pia alikuwa haijui ile kazi.
Mm.
Hajui kukata, hajui kushona, lakini sababu mume wake alikuwa anafanya na watu ambao wanakuja wanamkatia nguo nini, wana design, wanachagua design, wanamkatia nguo alafu wanashona.
Anashona ndio.
Sasa tulipoingia, bahati nzuri yule mama akawa anajua Kiingereza.
Mm.
Katufika pale tukamsalimia nini, hapa pana kiwanda.
Mm.
Akasema yeye hiki kuna kiwanda ndio kiko hapa, lakini ni kidogo tu, ni vyarani kama 7.
Mm.
Akasema lakini vyarani kama 7 tu, lakini sisi tunashona tunapeleka kwenye maduka.
Ndio.
Naona. Tukaangalia zile nguo, yani nguo ni nzuri, wewe amini. Nguo nzuri sana.
Mm.
Akasema anashona vizuri sana. Yaani hapo ndo nikazidi kusikia nini, nasikia yani sijui nifanye nini.
Mm. Mm.
Niweze nikaambia sasa nikitaka mimi natafuta shule lakini sijapata shule, tutafanyaje?
Mm.
Akasema kuna shule moja inaitwa Venus.
Mm.
Pale naona kidogo ndo unaweza labda ukaweza ukaenda pale ukajifunza.
Katupa address. Simu.
Ukiachana na shule, idea tu ya kushona tayari ulikuwa nayo. Ina maana ulikuwa ukipewa mashine unaweza ukaambiwa labda tengeneza kitu, unaweza ukakitengeneza.
Yeah. Nilikuwa nilifika mahali nikawa sasa hata nikionyeshwa design hii hapa nilikuwa naweza nikashona, ila kukata sijui.
Oh.
Na kwa hiyo kwa mfano kama shangazi yangu alikuwa ananipa, ananiambia haya, na wewe niambie basi mshono, niambia mshono huu hapa.
Mm.
Haya, nashona.
Mm.
Lakini nikishona labda kuna mahali nikifika, labda kuna kitu nimefanya kidogo sio vizuri, labda kwenye bega nini, anakuja ndio tunarekebisha namna hii.
Mm. Mm.
Basi mwisho nikawa ananipa design, kwa sababu ananipa hizi hapa utashona.
No.
Kwa hiyo nikawa naendelea kushona pale, namsaidia shangazi yangu wakati huo kabla sijaondoka kwenda nani, kwenda Egypt yani.
Mm. No. Mm. Mm.
Baada ya kuambiwa kwamba niwatafute wale Venus, nikawatafuta, nikaenda na nikakutana na huyo amehusika mwenyewe, yeye anaongea Kiingereza.
Mm. Yes.
Akasema, nikaambia manake mimi Kiarabu bado sijakijua.
Mm.
Akasema basi kama ni hivyo, kuna mwalimu mmoja ndio anajua Kiingereza.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo nikajiandikisha, nikalipia.
Mm.
Nikaanza kwenda sasa shule.
Mm.
Nikapangiwa ile tarehe za kwenda, nikaanza kwenda. Nilipoanza kwenda shule, chuo, fika pale nikaja nikagundua kwamba yule mwalimu hajui Kiingereza.
Mm.
Ikawa ni tabu, yani ananieleza kwa Kiarabu sielewi.
Mm. Wewe muelewi.
Yeah, yani ikawa shida.
Mm.
Yani sasa hela tumeshalipa, kuelewa sielewi, si tunafanya nini?
Mm.
Ananieleza tu kwa Kiarabu. Sasa nikawa na ile kwa ishara ishara tu hivyo hivyo, lakini ikafika mahali nikaona unajua sitafika popote.
Mm. Mm. Yes.
Nikamwambia mume wangu, bwana, mimi sitaweza. Yeye akasema basi ngoja tuende tukamwone yule mwenyewe. Tukaenda tukamuona, akasema basi nitamfundisha mimi mwenyewe.
Mm.
Haya, siku hiyo tukapanga ndo naanza kwenda kufundishwa na yeye mwenyewe.
Mm.
Ilikuwa Jumapili. Nimefika pale hayupo. Nimekaa, yani kuanzia asubuhi mpaka saa 6 mimi nimekaa nasubiria yule aje yule mwenyewe.
Mm. Mm. Ndiyo.
Alivyofika alikuwa ameenda shamba, akatoka shamba akachoka, alikuwa mtu mzima sana, amechoka.
Mm.
Nifika pale anambia yule nani secretary, yule secretary yake anamwambia, huyu mama amekuja muda mrefu sana, tangu asubuhi anakusubiria wewe.
Mm.